Sakata la kutambiana kwenye mitandao ya kijamii wasanii wa Bongo Flava hapa nchini kuhusiana na matamasha mawili ambayo yanatarajiwa kuweza kufanyika Jumamosi ya tarehe 24 Novemba mwaka huu hapa 2018. Hivyo imekuwepo vimbwanga tofauti na mitupiano ya ajabu, lakini pia na wasimamizi wa matamasha hayo wamekuwa wakitupiana madongo mbalimbali, huku wasanii nao wakiwa wanahusishwa ndani ya sakata hili hapo. Hapa naizungumzia Wasafi Festival ambayo itafanyika Nangwanda Mtwara, lakini pia na Tigo Fiesta, yani the grand finale ambayo itafanyika Leaders Club jijini Dar es Salaam. Kwa ni kitu ambacho kinajenga picha tofauti na taswira kubwa zaidi kutokana na kwamba imekuwepo competition kubwa ambayo inajengwa na wasanii lakini pia na wasimamizi wa matamasha hayo mawili. Sasa picha imerudi tena kwa Nay wa Mitego baada ya kuweza kurusha dongo kufuatia sakata ambalo bado lipo kwenye mitandao mingi ya kijamii. Nay wa Mitego ameingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuposti picha inamuonyesha kwamba kakaa sehemu nini yuko amechill, lakini akaandika maneno haya hapa ambayo yamenakiliwa kama dongo analowatupia WCB, yani kufuatia listi ya wasanii ambayo imeweza kutajwa. Nay wa Mitego imeonyesha kama vile hajaridhika nayo na akaamua kuweza kurusha dongo kwa Diamond Platnumz ama uongozi mzima wa WCB. Lakini kwa alichokiandika Nay wa Mitego amesema kwamba nasubiri kuona listi ikiendelea, but hawa mbona hawana maajabu, waimba bure wote ninaowaona hapa hawapatagi show hata za bure hawa. Oya, nataka kuona listi ya wasanii heavy, sio hawa wasiojulikana hata makwao kama wanaimba. Msiniangushe wazee. Hashtag tarehe 24 wanangu wa Dar, hakikisheni mnaenda Leaders kwa wingi. Wanangu wa Mtwara, hakikisheni mnajaa pale Nangwanda, na machizi wangu wa Kahama inabidi mkajae pale uwanja wa Taifa. Mkifika sehemu zote wapeni salamu zangu kwamba hakuna maisha magumu. Hayo ndio maneno ya Nay wa Mitego na ni mwisho wa kunukuu maneno yake. Lakini kumbuka kwamba tarehe 24 ina combine vitu vitatu, yani Alikiba yupo katikati ya tamasha kubwa mbili, yani Wasafi Festival ambayo itafanyika Mtwara kama nilivyokuambia hapo mwanzo, lakini pia Leaders Club kutakuwepo the grand finale, yani timisho la Tigo Fiesta 2018. Kwa hiyo Tigo Fiesta inaisha huku Wasafi Festival ikiwa ndo kama inaanza sasa, inaanza kuwasha moto. Kwa hiyo hatujajua itaenda mpaka mwezi wa ngapi mwaka kesho, kwa sababu ndo kwanza ikianza hapa na haijajulikana itaenda mikoa mingapi zaidi, ila baadhi ya mikoa imeshatajwa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo listi ya wasanii iliyotajwa imeonekana kupwaya kwenye macho ama masikio ya Nay wa Mitego, na akaamua kuweza kurusha dongo kwa Wasafi kwamba listi yao haijamridhisha kabisa, yani wasanii ambao wametajwa ni wadogo, hata hawajulikani kwao kama wanaimba. Sijajua ni wasanii gani hao, atakuwa ni nani, hajataja jina, lakini yeye ametaja kwa ujumla kwamba wasanii ambao wamo kwenye listi ile ni wasanii wadogo sana. Sijajua kwake yeye mwenyewe ama kwa kina nani, yani kwa Tigo Fiesta ni wadogo. Hapa anamaanisha kwamba Tigo Fiesta ni kubwa kuliko Wasafi Festival, labda ndicho anachokimaanisha hapo, kwa sababu hashtag ya Tigo Fiesta wanatumia kubwa kuliko, ndio wanayoitumia ni hashtag yao kubwa moja kuliko yote, ndio wanaitumia, ni hashtag ambayo wanaitumia. Lakini kwa Wasafi wanatumia hashtag ya mchezo usichezee, lakini pia wanatumia usifute comments. Ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi na ni kiki ambayo ipo on trend right now, na ni jambo ambalo ni kubwa zaidi linazungumziwa na vyombo mbalimbali vya habari. Na mimi leo nimekufikishia hayo maneno ya Nay wa Mitego akiwa anaonyesha kudharau listi ya wasanii ambao imeweza kutajwa na WCB. Drop your comment hapo chini, itakuwa fresh. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wana join infotainment na mastori makali kutoka hapa hapa ndani ya Dibash TV. Get on touch.